Lakini malezi ya kidijitali yanaenda mbali, ni pamoja na kumbeba mtoto kama yai. Yai. Unajua, amekosea tu, amekosea tu, amekosea tu. Kuna rafiki yangu mmoja yuko kule Kenya. Yule rafiki, wakati nilipopata nafasi ya kwenda kufanya kule mkutano, nilimwambia rafiki, kabla sijaondoka kwenye makambi haya, naomba nije nyumbani kwako. Kaniambia kuna nini? Nikamwambia nataka niombe na wewe. Niliona kitu cha tofauti sana nyumbani kwake. Ana mtoto na anasoma darasa la 4, ni mtoto wa kiume, lakini bado anajisaidia kwenye nguo. Sio kwamba hana akili. Yaani anafanya tu maamuzi, anapuu kabisa kwenye suruali. Hafa analia, mama, mama nimepuu. Hafa anasema, dada, haumsikii ndugu yako huko? Mtoto wa darasa la 4 anakwenda kuogeshwa, amepuu kwenye suruali. Lakini akileta matokeo ya darasani ana A, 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 A zipo zimejaa darasa la 4, lakini ile akili ya kwamba kupuu hauwezi kupuu kwenye suruali haipo. Malezi ya kidijitali. Najichanganye dada wa kazi, umpige yule mtoto, utaelewa dunia ilishafumuliwa kwa gharika. Piga. Na mimi namuomba Mungu familia za hivyo zipate wafanyakazi wa ndani vichaa. Ukikata kona unaenda kazini, anakula msalaba mpaka ananyoka kwenye mstari hivi.